Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah, leo tunaendelea tena kujuzana katika siri nzito ambazo zinazopatikana ndani ya Ayatul Kursi, ili kama wewe ndugu yangu utajua namna ya kuweza kuitumia Ayatul Kursi, itakufanyia mambo makubwa sana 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 bihurmatillah tabaraka wa taala, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, lau kama utaijua namna ya kuitumia Ayatul Kursi, ina uwezo mkubwa kabisa wa kufanya jambo linaloitwa jilbu rizqi, kwa maana kuifanya riziki ya mwanadamu kuwa nyepesi mno, hasa katika zile njia za utafutaji wa huyu mwanadamu, basi riziki yake ikawa inapatikana kwa wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, iwapo utajua namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Ayatul Kursi kama utaweza kuitumia biidhnillah, inawezekana ukaitumia katika sala zima la hifdhi, kwa maana katika sala zima la kinga iliyo madhubuti, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, nawe ukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kuna aina ya taratibu zake, kuna aina ya mambo yake. Lau kama utayajua ewe mwanadamu, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi unaweza kuitumia kwa taratibu tutakazoelezea, lijilbil ghina, katika sala zima la kuvuta utajiri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, nawe ukawa ni mtu mwenye kipato kikubwa, ukawa ni mtu mwenye hali nzuri, ukawa ni mtu katika hali ambayo bila shaka watu wote watakuwa ni gumzo kwao biidhnillahi tabaraka wa taala, kutokana na namna ya matumizi sahihi ya Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi unaweza kuitumia liulfati baina alikhwan, kwa maana kuwaunganisha baina ya watu waliogombana, familia zenye mizozo, familia zenye matatizo ya hapa na pale, kwa kutumia Ayatul Kursi biidhnillah tabaraka wa taala, ina nafasi bora ya kuweza kuwaunganisha wale ambao tayari wapo katika mizozo bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah unaweza kuitumia pale ambapo utapojua siri zake ni namna gani unaweza kuitumia katika shifail amrad, katika sala zima la kuponya maradhi ya aina mbalimbali, hata kama yakiwa amradhul mustasiya, ni maradhi yaliyoshindikana, maradhi ambayo inawezekana yamesumbua sana, lakini kupitia Ayatul Kursi biidhnillah ina uwezo wa kusema na khalaya, chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, huyu mwanadamu akajalia taaziz katika zile khalaya, na kwa mazingira hayo ikamfanya mwanadamu kwamba zile khalaya zikawa na nguvu, na kwa mazingira kama hayo zikawa na uwezo mzuri na mkubwa mno wa kuweza kupambana na maradhi katika mwili wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ikhwani, nitaanza moja baada ya jingine, kwa maana nitazungumzia biidhnillah tabaraka wa taala Ayatul Kursi fi shifai lmarad, kwa maana Ayatul Kursi na taratibu zake biidhnillah katika sala zima la kuponya maradhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hapa naomba tuende vizuri, ewe ndugu yangu, na bila shaka lau kama utayajua haya mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tukimsoma Dr. Ahmad Muhammad Zaini Almanawi, Bwana mkubwa huyu anasema katika kuizungumza Ayatul Kursi, anasema a'dhamu wa ashrafu ayatin fil Quran. Anasema Ayatul Kursi ni aya tukufu mno na ni aya kubwa mno katika aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Haya maneno yamesemwa na bwana mkubwa Dr. Ahmad Muhammad Al-Manawi. Bwana mkubwa huyo anasema katika hali ya kwamba Ayatul Kursi ni aya tukufu, Ayatul Kursi ni aya kubwa katika aya ambazo zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Lakini kadhalika akasema al-ayatu dalatu ala al-uluhiyya, aya hii inaeleza na inajulisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, wa tauhidul khalis, na ni tauhidi iliyo wazi kabisa ambayo tauhidi hiyo inapatikana katika Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lidha, kwa hali hiyo sasa, fahiya sayyidatu ayati lquran, basi kwa mazingira kama hayo Ayatul Kursi ni aya bora sana na ndiyo bosi katika aya zinazopatikana ndani ya Qurani, walqaidatu lasasiyatu liddini. Lakini kadhalika Ayatul Kursi ndiyo msingi halisi ambao unaopatikana katika dini ya Kiislamu. Hivyo ndugu yangu, biidhnillah, tuende sambamba kuyafahamu mambo ambayo Allah ameyaweka katika Ayatul Kursi na siri ya kuweza kuzisemesha khalaya zilizo katika mwili wa mwanadamu na namna gani mwanadamu anaweza kujitibia maradhi mazito mazito na hata yale mepesi mepesi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na mtu huyo akapata ponyo ya ajabu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kupitia Ayatul Kursi tumewahi kumtibia mtu mmoja biidhnillahi tabaraka wa taala katika ardhi ya Oman, hasa ukielekea katika maeneo ya Fujaira. Biidhnillah tabaraka wa taala, mtu huyu alisibiwa na maradhi mazito mno, na ilifikia mahala iligundulika katika vipimo vya kidaktari ya kwamba mtu huyu amesibiwa na sirtanul qulun, kwa maana kansa katika sehemu ya utumbo mdogo, na ikawa mtu huyu anatokwa sana na damu, na ikawa maumivu makali mno, na ikafikia wakati mtu huyu amejikatia tamaa. Ni mwanamke ambaye takriban umri wake ulikuwa unafika miaka 54. Biidhnillah tabaraka wa taala. Basi baada ya kupata mawasiliano yetu, tukafanya mawasiliano naye, tukamweleza taratibu ya namna sisi ambavyo huwa tunafanya, kwa maana yeye aje au sisi twende mahala alipo, na ndio utaratibu sahihi wa mgonjwa. Ni vizuri zaidi kuwa na mgonjwa wakati unamfanyia matibabu, kwa sababu kunakuwa na uhakika wa asilimia nyingi mno kwa mtu huyu kupata ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, katika ardhi ya Fujaira biidhnillah tabaraka wa taala, tukafanya swala hilo, tukawaeleza taratibu zetu ya kwamba ili tuweze kuhudhuria na kuja kulifanya hilo lazima nije na msafara wangu wa watu watatu, nami nitakuwa mtu wa nne. Familia ile ikakaa, ikafikiria, ikazungumza, ikakubaliana ya kwamba lazima tufanye utaratibu huu. Alhamdulillah, ukafanya utaratibu huo, tukaelekea katika ardhi ya Fujaira biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kufika pale kumtazama yule mgonjwa, tukabaini Allah tabaraka wa taala yu tayari katika kumnusuru, kwa sababu lau kama tutapita vizuri katika taratibu za Qur'an, hasa Ayatul Kursi katika taratibu zake ina nafasi kubwa ya kutibia amradhul mustasiya, maradhi ambayo katika hali ya kawaida yanaonekana kuwa ni maradhi yaliyoshindikana. Baada ya kufika hapo biidhnillah tabaraka wa taala, tukamuuliza. Baada ya kumuuliza, tukaingia katika taratibu za Ayatul Kursi, na baada ya kufanya taratibu za Ayatul Kursi, Allah alileta maajabu mazito mno biidhnillah. Huu sasa tunaozungumza ni mwaka wa tatu. Mtu yule ndugu yetu ambaye kwa sasa yuko vizuri, yuko sawa, alhamdulillahi rabbil alamin, na vipimo vinaonyesha hana tatizo la aina yoyote, na sasa yuko vizuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala, ingawa ni mtu ambaye Elekea katika uzee sasa, lakini yuko vizuri, familia iko sawasawa, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Nami katika siku ya leo nataka nikufundishe na kukuelekeza ewe ndugu yangu namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhnillahi lkarim ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuanze, twende sambamba katika kutibia maradhi, na usikose kufuatilia darsa zetu. Vipi utaitumia Ayatul Kursi katika swala la kuvuta riziki, lakini vipi utaitumia Ayatul Kursi katika swala la kuvuta ghina, kwa maana utajiri? Vipi utaitumia katika swala la hifdhi, kwa maana kinga, usidhuriwe kutokana na mashetani, uchawi, lakini kadhalika kutokana na wachawi na kutokana na hasad na vijicho na mfano hayo. Ayatul Kursi unaweza kuitumia kwa taratibu zake, na Allah tabaraka wa taala akakunusuru kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, twende sambamba sasa kuona namna gani wewe biidhnillah unaweza kujitibia na unaweza kumtibia mwingine kwa kutumia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Twende sambamba ndugu yangu, tunasema taamalu awwala sitti kalimatin min Ayatul Kursi. Tazama maneno sita ya mwanzo yanayopatikana katika Ayatul Kursi, maneno ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, hapa ndipo kuna siri nzito ya ponyo ya maradhi yaliyomsibu mwanadamu. Hapa naomba niende taratibu na wewe ndugu yangu, twende sambamba uweze kujua ilmu hii na namna gani basi unaweza kuitumia Ayatul Kursi lishifail amradhil mustasiya, katika kutibia maradhi ambayo inaonekana maradhi hayo yameshindikana, lakini katika Ayatul Kursi ni daktari bingwa mwenye uwezo wa hali ya juu katika kuondosha maradhi na kutibia biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende sambamba, tazama maneno sita yanayopatikana mwanzoni mwa Ayatul Kursi, na hayo maneno yanasomeka kama ifuatavyo. Neno la kwanza Allahu, neno la pili la, neno la tatu ilaha, neno la nne illa, neno la tano huwa, na neno la sita alhayyu. Haya ni maneno sita ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika Ayatul Kursi kwa sababu ya siri maalum, na hapa ndio kuna siri ya ponyo iliyo madhubuti kwa watu wenye maradhi ya aina kadha wa kadha. Hivyo naomba kaa vizuri ndugu yangu, ili twende sambamba uweze kujifunza ya msingi, uone namna gani watu wanakwenda kunusurika na maradhi mazito mazito kwa kupitia Ayatul Kursi. Na hapa utaona muujiza mkubwa wa Allah tabaraka wa taala aliyoweka ndani ya aya hii ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameifanya kuwa ni aya tukufu na ni aya bora na ni aya ambayo ina muujiza na maajabu ya hali ya juu. Ikhwani, ndugu zangu, maneno haya sita Allah tabaraka wa taala ameyajalia haya maneno, hadhihi lkalimat, maneno haya adaduha sittu, idadi yake ni maneno sita kama tulivyoyatamka hapo awali. Lakini watataalafu min sitti hurufin hijaiya, na kinachoshangaza maneno haya sita Allah tabaraka wa taala ameyatengeneza kutokana na harfu sita pekee katika hurufu za hijai, kwa maana hurufu za alfabeti. Kwa maana ukianza alifu, B, T, F, Jim, H, Kh mpaka unafika ye, hizi ndio hurufu tunaita hurufu lhijai, kwa maana ni hurufu za alfabeti. Sasa haya maneno sita ambayo yana siri ya ponyo kwa mwanadamu katika maradhi aliyokuwa nayo, maneno haya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameyatengeneza maneno haya sita kwa kutumia harfu sita pekee. La yazidu wala yankus, haizidi wala haipungui katika harfu hizo sita ambazo Allah tabaraka wa taala ameyatengenezea maneno haya. Lakini kuna kitu cha msingi nataka ukione ewe ndugu yangu biidhnillah. Tunasema katika mazingira kama hayo, taamalu hadhihi lhurufu sita jayida, tazama harfu hizi sita vizuri kwa jicho linaloona. Tazama vizuri harfu hizi sita kwa jicho linaloona, alafu zigawanye harfu tatu za mwanzo katika harfu hizo sita, alafu tazama harfu tatu za mwisho katika harfu hizo sita. Harfu hizo sita ni harfu gani? Harfu hizo ni kama ifuatavyo. Harfu ya kwanza katika harfu ambazo zilizotengenezea maneno sita ya mwanzoni mwa Ayatul Kursi ni kama ifuatayo. Harfu ya kwanza ni alifu, na harfu ya pili ni lamu, na harfu ya tatu ni ha, kwa maana he.
Harfu ya nne ni wau, harfu ya tano ni he na harfu ya sita ni ye. Hizi hurufu Allah tabaraka wa taala ndizo hurufu ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amezitengenezea kwazo maneno sita ambayo ndani ya maneno haya yana siri ya ponyo katika maradhi ya aina kadha wa kadha. Iwapo ewe ndugu yangu utajua taratibu ya namna gani unaweza kufanya ili kuitumia Ayatul Kursi katika kutibia maradhi mazito mazito, sikwambii yale mepesi mepesi, kwa sababu hayo ndiyo huondoka kwa haraka zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Harfu hizi sita ukizitazama vizuri utakuta harfu tatu za mwanzo zinatengeneza neno Allahu, lakini ukitazama tena vizuri utakuta harfu tatu za mwisho zinatengeneza neno wahyun katika hali za namna hiyo. Yani harfu tatu za mwanzo zinatengeneza neno Allah na harfu tatu za mwanzo za mwisho zinatengeneza neno wahyun katika hali za namna hiyo. Ikhwani, twende vizuri nikupe ilmu ambayo naamini lau kama utapita katika njia hizi, wallahi utaona maajab ya Ayatul Kursi katika kutibia maradhi mazito mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, katika mazingira kama haya lazima mimi na wewe twende tukatazame sasa hurufu hizi. Kaifa takarrarat hadhihi alhurufu sita nafsaha fi ayatil kursi. Mimi na wewe tunatakiwa tuende tukatazame harfu hizi sita ambazo zinazopatikana katika siri ya ponyo ya Ayatul Kursi, maneno sita ya mwanzo. Bila shaka twende tukatazame namna gani zimejirejea hizi harfu katika aya nzima hii Ayatul Kursi, zimejirejea mara ngapi, ili uone muujiza na tuje tutoe ilmu na maarifa ya nini unaweza kutumia taratibu hizi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema ndani ya Ayatul Kursi harful alifi, kwa maana alifu hii ambayo ni katika zile harfu sita zenye siri ya matibabu ndani ya Ayatul Kursi, tunasema takarrara fi Ayatul Kursi, zimejirejea alifu katika Ayatul Kursi takriban mara 39. Naomba andika 39 ewe ndugu yangu. Lakini kadhalika harfu lami, lam nayo katika Ayatul Kursi nzima imejirejea mara 25. Naomba andika 25 chini ya 39. Lakini kadhalika alha, kwa maana he, harfu lha kadhalika imejirejea katika Ayatul Kursi mara 14. Andika hesabu hiyo. Lakini kadhalika harfu lwawi pia katika Ayatul Kursi imejirejea mara 16. Lakini kadhalika harfu lha, kwa maana he, imejirejea katika Ayatul Kursi mara 3. Lakini harfu ya, ye nayo biidhnillah tabaraka wa taala imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17 biidhnillah tabaraka wa taala. Hebu tazama muujiza na maajabu wa harfu hizi namna zilivyojirejea rejea katika Ayatul Kursi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndugu yangu, biidhnillah tabaraka wa taala, hii Ayatul Kursi ta'dilul Qur'ana kulla, yani namna ilivyo ni sawa na utukufu wake na Qur'ani nzima kwa hali ifuatayo. Ukijumlisha idadi ya harfu hizi namna zilivyojirejea katika Ayatul Kursi, kwa maana ukajumlisha 39 jumlisha 25 jumlisha 14 jumlisha 16 jumlisha 3 na jumlisha 17, hesabu itakayokuja itakuwa ni 114. Hii 114 maana yake nini? Innahu adadu suwari lquran, ndiyo idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qurani kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Sasa mimi na wewe kama tunataka tujiponye maradhi mazito yaliyoshindikana kwa muda mrefu na yaliyodhoofisha afya zetu, biidhnillah tabaraka wa taala, inatakiwa ujue wewe katika jina lako, harfi za jina lako katika Ayatul Kursi zinaingia mara ngapi? Kwa mfano, nitajitolea mfano mimi ili nawe uweze kufahamu hili na bila shaka ujue namna gani sasa unaweza ukajitibia maradhi mazito biidhnillahi tabaraka wa taala kutumia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunataka tukatazame jina langu mimi naitwa Yusuf.
Yusuf ni jina lenye harfu nne, kwa maana ye, wau, sini na fe. Hizi ni harfu nne zinapatikana katika jina Yusuf. Nataka nikupe taaluma ya wewe kama ukifanya maradhi mazito mazito yaliyofahamika katika vipimo vya kibaioloji na yale ambayo yameshindwa kutambulika katika vipimo vya kibaioloji, kwa taratibu hizi biidhnillah tabaraka wa taala, afya yako inakwenda kurejea katika hali ambayo wewe utashangaa na utaona muujiza wa Qur'ani biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ndio maana Allah tabaraka wa taala ametuambia yufassilu ayat. Allah tabaraka wa taala anazipambanua aya na dalili na ishara, na hii ndio tafsilul ayat, upambanuzi wa aya namna ilivyo, ili mimi na wewe tuweze kutumia kinachotakiwa, kwa sababu kila kitu kama kitakaa mahala pake, basi Allah tabaraka wa taala atatujalia na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi naitwa Yusuf, kama nilivyosema, jina langu lina harfu nne, kwa maana ye, wau, sini na fe. Hizi ni harfu nne zinazopatikana katika jina Yusuf. Ukitazama harfu ya, kwa maana ye ambayo inapatikana mwanzoni mwa jina langu, ye imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17. Lakini kadhalika wau imejirejea ndani ya Ayatul Kursi mara 16. Lakini sini imejirejea ndani ya Ayatul Kursi mara 5, na fe imejirejea ndani ya Ayatul Kursi mara 5. Hapa unapata jina linalosomeka Yusufu, yani ndiyo jina langu mimi katika mazingira kama mimi ninaumwa, nina maradhi ya aina yoyote na ninataka kutumia Ayatul Kursi, inatakiwa kwanza nitazame hurufu za jina langu, je, zinaingia mara ngapi katika Ayatul Kursi? Alafu ndipo sasa zitatoa majibu kwa hurma na utukufu wake Allah. Ni vipi tunaweza kuitumia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah ili kupata ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala katika maradhi yaliyo mazito ambayo yameniegama na kunisibu kwa muda mrefu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumesema, narudia tena, ye imejirejea katika Ayatul Kursi mara 17. Wau imejirejea katika Ayatul Kursi mara 16. Sini imejirejea katika Ayatul Kursi mara 5, na fe imejirejea katika Ayatul Kursi mara 5. Hapa inatengeneza jina linalosomeka kama Yusuf katika hali za namna hiyo. Sasa hisabu hizi lau kama utazifanyia majmuu, utazijumlisha hisabu hizi, hisabu itakayokuja itakuwa ni 43. Hisabu itakayokuja itakuwa ni 43 biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa hii 43 kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala ni nini na tunafanyaje? Inatuambia nini biidhnillah katika kupata ponyo iliyo ndani ya Ayatul Kursi? Kwa sababu maneno sita yenye harfu sita za mwanzo ndiyo maneno ambayo yana siri ya matibabu yaliyo halisi kwa huyu mwanadamu mwenye mashakili ya aina kadha wa kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kupata hisabu ya harfu zangu namna zilivyojirejea rejea katika Ayatul Kursi, hizi zinakupa idadi na ishara ya namna gani sasa Ayatul Kursi inaanza kutumiwa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kinachofanyika hapa ndugu yangu, utatafuta midadun mubahi, kwa maana wino wa halali, kwa maana zaafaran, kama jinsi ambavyo alivyosema bwana mkubwa Ibnul Qayyim kwenda katika kitabu chake kinachoitwa Tibu Nabawi, akinukuu maneno ya bwana mkubwa Muhammad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullah, namna alivyosema hakuna ubaya mtu kuandika Qur'ani au kuandika kinachofahamika maani zake kwa wino ulio wa halali, na mtu akafuta kisha akanywa au akaoga biidhnillah. Katika darasa lililopita tulieleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Kwa mazingira kama hayo biidhnillah utaandika sasa zile hurufu, yani kwa maana zile harfu zilizotengeneza maneno sita yanayopatikana mwanzoni mwa Ayatul Kursi, ambayo ndiyo maneno yaliyobeba siri biidhnillah tabaraka wa taala ya ponyo, na ndio maana ndani yake kuna neno linalosomeka Alhayyu, mwenye kutoa uhai na kuwafanya watu kuwa hai, kuwa wazima katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, harfu hizi sita zilizotengeneza maneno haya sita utaziandika katika kwa kutumia wino wa halali, na kila moja utaiandika kwa idadi ilivyojirejea katika Ayatul Kursi. Mfano tumesema alif imejirejea mara 39, maana yake utaandika alif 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 mara 39. Lakini kadhalika utakuja lam imejirejea mara 25, utaandika lam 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 mara 25. Lakini kadhalika he imejirejea mara 14, utaandika ha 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 mara 14. Lakini kadhalika wao imejirejea mara 16, utaandika wao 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 mara 16. Lakini kadhalika he imejirejea mara 3, utaandika ha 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 mara 3. Lakini kadhalika ye imejirejea mara 17, utaandika ya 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 mara 17. Hapa ni sawa umeandika maneno sita yanayopatikana mwanzoni mwa Ayatul Kursi yenye siri ya tiba na matibabu bihurmatillahi tabaraka wa taala. Baada ya kuandika katika utaratibu kama huu, wewe mwenye maradhi mazito mazito na hata wewe mwenye maradhi mepesi, wallahi tumia taratibu hizi, utaona muujiza wa Ayatul Kursi katika swala zima la ponyo. Baada ya hapo sasa, unachokifanya unakwenda kutazama hisabu ya jina lako, kwa maana harufu zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi, hurufu ambazo zinazotengeneza jina lako. Mfano mimi Yusuf ni hurufu ambazo zimetengeneza namba 43. Kinachofanyika sasa ni hali ifuatayo. Baada ya kuwa nimeandika katika mazingira kama hayo, naifuta katika maji. Ukipata maji ya Zamzam ni bora zaidi, alafu unaweka ndani yake kijiko kimoja cha asali halisi ya nyuki. Nataka uone namna unavyozisemesha khalaya, chembe chembe zilizo ndani ya mwili wako, na namna wewe unaweza kupata ponyo kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala kupitia asbab za Ayatul Kursi ambayo Allah ameiweka ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Wallahi ni muujiza unaoshangaza dunia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo sasa, ukishafuta ile ikawa ni kombe katika mazingira kama hayo, utaweka ndani yake kikombe, yani kijiko kimoja cha asalu nahli asafi, asali halisi ya nyuki. Kisha ukishaweka mle ndani na koroga vizuri, alafu sasa kile chombo ambacho ndani yake kina kombe hii ambayo imeandaliwa katika mazingira haya, utasomea Ayatul Kursi kwa idadi ya jina lako namna lilivyotoka katika Ayatul Kursi. Mfano mimi Yusuf, tutasoma Ayatul Kursi mara 43. Alafu kisha baada ya kumaliza mara 43 kuyasomea yale maji ambayo kwa sasa yamekuwa kombe biidhnillah tabaraka wa taala, kisha utakwenda katika sura ya 43. Yani sura 43 ni sura gani? Surat Muhammad. Utakwenda pale katika sura ya 43 utasoma mara moja kusomea yale maji, yani Ayatul Kursi kwa idadi ya namba iliyotoka kutokana na jina langu. Alafu ile namba iliyotoka kutokana na jina langu tunakwenda kutazama ni sura ya ngapi ndani ya Qur'an. Kisha utakwenda utaisoma sura hiyo. Baada ya hapo, mtu huyo anatakiwa anywe yale maji na afanye ndiyo maji yake ya kunywa mara kwa mara, na kadhalika kuoga mara kwa mara biidhnillah. Hii inafanya taaziz, inakwenda kuamsha zile khalaya, chembe chembe ambazo zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu ambazo zilizokufa, na hii ina nafasi bora ya kuua bakteria wenye sumu na walio hatari, wenye kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, katika maradhi yanayoonekana katika hali ya kawaida na yale yasiyoonekana katika hali ya kawaida. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni siri ya Ayatul Kursi katika sala zima la shifa au sala la ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kuomba ewe ndugu yangu, fata utaratibu huu. Wewe mwenye maradhi mazito na yaliyoshindikana, fata taratibu hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi naamini tutapigiana simu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, nimepona maradhi ambayo yalikuwa yamenisibu kwa muda mrefu. Lakini kadhalika wapo watu ambao wao hupenda sana ya kwamba jambo hili lifanywe na mwalimu mwenyewe.
Tunakwambia usipate shida ewe ndugu yangu, tuko tayari kufika mahala popote ulipo duniani au wewe kutoka mahala ulipo, na tukakufanyia haya kwa maarifa yanayotokana kwetu sisi wenyewe biidhnillah, na Allah atajalia ponyo, Allah atajalia khairat zilizo nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka taala. Kumbuka ndugu yangu, hii Ayatul Kursi tumeeleza katika swala zima la ponyo. Tutaendelea katika darsa lijalo, tutaelezea katika swala la jilbi riziki, kuvuta riziki, riziki zako ziwe nyepesi katika mifumo ya utafutaji wako. Kisha baada ya hapo tutaendelea katika jilbil ghina, ni siri gani imekaa katika maneno gani katika swala zima la kuvuta utajiri, na Allah atajalia hali zitakuwa vema na nzuri zaidi katika maswala mazima ya kipato hapa duniani ambayo itakayotutengenezea mazuri katika akhira zetu biidhnillah. Lakini kadhalika darsa litakalofuatia litakuwa liulfati baina alikhwan, kuwaunganisha baina ya ndugu waliogombana ili kuondosha mizozo, kuwa na kheri nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na darsa litakalofuatia tutakuonyesha namna gani Ayatul Kursi inaweza kutumika kama kinga biidhnillah dhidi ya wachawi na uchawi wao, dhidi ya mashetani na balaa zao, dhidi ya vijicho na wenye kufanya vijicho, dhidi ya hasadi na husda zao, dhidi ya fitna na majungu ya hapa na pale. Ayatul Kursi ina uwezo wa kuzima vyote hivyo kwa haraka zaidi, lakini kwa taratibu za aina yake biidhnillah. Endelea kufuatilia darsa zetu, makubwa na mazuri utayapata biidhnillahi tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.